Shalom, shalom. Nakusalimu kwa jina la Yesu. Ni sikukuu ya Christmas iko karibu. Ni habari njema. Ni habari ambazo Biblia inasema itakuwa ni za furaha kwa watu wote. Na mimi nataka nikupe furaha. Mwanamke unayenisikiliza, mwanamke ulioko mahali popote, inawezekana Tanzania au nje ya Tanzania, kuna habari njema katika wakati huu, msimu huu wa sikukuu ya Christmas. Habari njema ni ipi? Ni habari njema ya mwanamke asiyezaa. Ni habari njema ya mwanamke ambaye hajawahi kupata watoto. Ni habari njema kwa yule mwanamke anayesema tumbo langu limefungwa, limefungwa na nguvu za giza, tumbo langu haliwezi kuzaa, mimi ni tasa. Wacha nikupe habari njema. Malaika Gabriel akatumwa kwa Mariamu pale Nazareti katika wilaya ya Galilaya, akaambiwa hivi, mwambie Mariamu shalom. Anaambiwa na malaika, shalom Mariam, umepewa neema, Bwana yu pamoja nawe. Mariam akaogopa akasema, salamu hii ni ya namna gani? Akaambiwa, Mariam, usiogope, usiogope, maana nimekuletea habari njema. Tazama utazaa mtoto, tazama utapata mtoto mwanamume, na huyo mtoto atakuwa na nguvu za kimungu ndani yake. Na mimi nataka nikupe habari njema. Mama unanisikia, Mungu akubariki kwa kunipa nafasi ya dakika mbili. Nisikilize tu kwa dakika. Unayesema sijawahi kuzaa, unayesema sijawahi kupata mtoto, unayesema na tatizo la tumbo langu la uzazi, na mimi niseme hivi, katika Yesu Kristo hakuna mahali pengine ambapo mwanamke atapata faraja ya kupata watoto isipokuwa kwa Yesu peke yake. Ni kwa njia ya Yesu tu, hakuna mahali pengine. Kwa nini kwa Yesu peke yake? Agano la Kale linasema hapata kuwepo na asiyezaa wala aliyetasa katikati yenu, na hilo ni neno ambalo linazungumza katika Agano la Kale. Lakini ndani ya tumbo la mwanamke kulikuwa na laana, na huyu mwanamke alikuwa na tatizo, hawezi kupata watoto. Sasa atapataje? Inabidi neno liende kwa Mariamu, liende kwa mwanamke, na huyu kwa mwanamke anaambiwa shalom. Shalom, lile neno shalom tafsiri yake ni hii: shalom ni amani, shalom ni furaha, shalom ni mafanikio. Mama, upewe neno lako la wiki hii, neno la Krismasi, shalom, ukapate watoto, ukapate wa kuzaa, na lile tumbo lisilokuwa na watoto likapate kuzaa watoto, na watoto watakaozaliwa wawe na baraka, wawe na baraka za kimungu, wawe na mafanikio ya kimungu. Hii ndio habari njema kwa mwanamke. Lakini utawezaje? Lazima umwamini Yesu, umkubali Yesu. Ukishamkubali Yesu, Yesu anakuwa katika tumbo la mwanamke. Kama alikuwa kwa Mariamu, basi ndivyo inakuwa kwa kila mwanamke. Wagalatia 4:4 anasema utimilifu wakati ulipowadia, Kristo alizaliwa na mwanamke. Na mimi nataka uangalie alipoingia kwenye tumbo la mwanamke, sio tu kwa Mariamu, lakini aingie kwenye tumbo la mwanamke yoyote ambaye anamwamini, yoyote ambaye hajapata mtoto, ili apate mtoto. Na kuhakikishia katika wiki hizi za sikukuu tunazoingia, mwezi huu wa 12, mwakani lazima upate watoto, lazima upate watoto. Mungu akubariki. Shalom, shalom. Ni habari njema kwa mwanamke ambaye bado hajapata mtoto, lazima upate mtoto. Chukua namba yangu kwenye skrini hiyo ya video unayosikiliza, na utakaponipigia utakwenda kunishuhudia. Hautaniambia niombee, utanishuhudia kwamba mtumishi nimepata mtoto, kwamba mtumishi nimepata mimba, kwamba mtumishi sina magonjwa tena ya kizazi, mtumishi siku zangu nazipata za kila siku kama kawaida ya mwanamke, hazivurugiki, haziharibiki. Zaidi ya yote, hata mtoto utakayemzaa hawezi kuzaliwa na laana, maana Yesu aliingia tumboni ili aweze kulibariki tumbo la mwanamke. Mungu akubariki. Shalom, Merry Christmas. Mungu awabariki sana. Amen.